Mkiangalia mnaona progress ni nzuri na wameanza kuweka mabati, na kwa maelezo yao kufikia Ijumaa wiki ijayo eneo lote hili la stendi mabati yatakuwa tayari pamoja na hii jumba ya utawala. Kwa hiyo kazi ya paa itakuwa imekamilika kufikia Ijumaa wiki ijayo. Lakini unaona wanafanya kazi nyingine pamoja, umeona wameweka madirisha tayari, wameshaweka frame zile na wanaendelea kuzitengeneza na kuziweka katika maeneo yake. Kinachobakia na kuja kuweka vioo. Sasa hawawezi kuweka vioo mpaka wamalize kupaka rangi. Na wiki hii unaona wameshaanza upande huu tulioangalia unaotazama barabara kuu, wataanza kupaka rangi na kutoa hizo karatasi katika hizo decorations ambazo mnaona zimewekwa. Kwa hiyo decoration bado zina karatasi na mabati pamoja na vioo havijawekwa kuhofia, sababu kuna shughuli nyingine bado zinaendelea. Sasa mkiona kazi hii inatupa matumaini. Kazi inafanyika usiku na mchana, spidi ni kubwa, na pamoja na changamoto ya mvua, lakini kwa kweli nimewaagiza wahakikishe wanakamilisha kufikia Ijumaa wiki ijayo, kazi ya kuezeka paa iwe imekamilika. Kazi ya kuanza kufunga ceiling board wameanza, mmeona inaenda vizuri na wanaendelea kuweka madirisha pale. Matumaini yangu kufika tarehe 30 kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais, agizo lake tutakuwa tumelitekeleza kikamilifu. Na wiki ijayo inaanza Jumatatu, tutakutana pamoja na mkandarasi hapa pamoja na wenzetu wa TANROADS, tuanze kufanya marekebisho ya barabara. Barabara ianze kutumika. By the time wanamaliza kutengeneza hapa kujenga, basi barabara ile lazima iwe imeshapitika. Tumeshakubaliana wiki ijayo tutakaa tumalizie tufanye marekebisho ya barabara ile. Kwa hiyo progress ni mzuri, mnaona majengo yanakwenda, wanapachika milango, wanaweka ceiling, sehemu nyingine wameshaanza, wamemaliza kuweka tarazo. Kwa kazi inakwenda vizuri, na mimi nakuja kila wakati ili mradi tuhakikishe kwamba usimamizi unaenda vizuri. Kwa hiyo namwagiza mkurugenzi aendelee kusimamia kwa karibu sana mkandarasi, consultant, hakikisheni kazi inakwenda, msirudi nyuma. Kazi inafanyika, mnaenda spidi, ongezeni spidi. Tumepewa mpaka tarehe 30, lakini ni vizuri zaidi mkimaliza kabla ya muda ambao Mheshimiwa Rais ametupa maagizo. Rai yangu bado ni kwamba taasisi zote za serikali ambazo tuna jukumu moja au lingine kuhakikisha mradi huu na miradi mingine ya serikali inafanikiwa, basi tufanye wajibu wetu ili isije kuonekana tunachelewesha mradi. Mradi huu ni wa kwetu sote, mradi huu ni wa kutatua kero za wananchi, na mradi huu ni kwa kuiongezea serikali mapato ili iweze kutoa huduma nzuri zaidi na bora kwa wananchi.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.